Ni hao watu wanataka kugawanyisha hii mlima. Tumewaona watu wengine wanatoka hapa hapa Githurai, watu wanaenda wanahongwa, wanapewa dhao mbili mbili, sijui dhao tano tano, wanakula mchele. Watu wakitoka hapa wanakuja kusema Kiambu haiko Mount Kenya. Tunataka tuwaambie hivi mwanzo, hao wabunge wameongozwa na hizo tubo zao. Nyinyi hamuna sheria yoyote ya kugawanyisha Kiambu ati isikuwe mlima. Tunawaambia hivi, hizo pesa mmekula, kama ni mmekula za Kasongo, mumwambie imeshindikana, ground ni hot. Mumwambie Kiambu haiwezi pasuka na Kiambu itamremain ikiwa kama mlima. Nyinyi endeleeni na miradi zenu, achaneni na mlima, kwa sababu mmehongwa, ndio mseme Kiambu iko mlima, ndio mkuwe na strategy ya kuiba kura. So hiyo ni kitu ingine tumekuja tukagundua. So tunawaambia hao wabunge, nyinyi mkome. Kama mnataka kwenda kugawanyisha deni, Rift Valley ni kubwa sana. Mkianza hapa Nakuru, mregesha huko Rift Valley. Mkitaka kuanza hapa Naivasha, lakini wachaneni na Kiambu na muache na mlima. Si mlima mlifanya mmeibomoa. So tunawaambia hivi, William Ruto na serikali yako na hao wabunge umeshibisha nyinyi, tunawaambia mlima haiwezi ikapasuka, na hiyo ni kitu mnafahamu. William Ruto tunakuambia hivi, nenda ushughulike na Rift Valley. Sasa hii nchi imekushinda, wacha kushinda, hata ufanye nini, ground imekusikia, imekuona ile mambo umefanya. So hata ukisema tugawanyishe hata hiyo Kiambu isikuwe kwa mlima, wale watu hujawabadilisha akili, bado ni one term, kwa sababu hata wakienda kaunti gani, hata wapeleke Mandera, bado wale watabaki ni watu wa mlima, na watabadilisha lugha na watabadilisha venye walikuwa wanafanya na venye walikuwa wamepanga kwa kichwa 2027 hautabadilisha. So naweza kuambia mwenye amekuadvise hivyo, rudi kwake umwambie alikudanganya, kwa sababu mlima utabaki kuwa mlima, na nawaomba muende Rift Valley mgawanyisha huko, ama uende kwa huyo bibi yako anaitwa Kindiki, uende mgawanyisha Tharaka Nithi. One time wabunge. One term.
One term.